Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali wewe. Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali.
Hebu mami, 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 achia hapo.
Unajua naweza kupeleka mpaka hospitali.
Ona. Ah ah.
Ha?
Ona, tulia basi, tulia.
Cheki tulia nitakupiga.
Hii ni madharau gani unanionyesha?
Tulia, tulia. Okay, achia hapo.
Cheki nitambomoa.
Ili ibomoe.
Achia, achia hapo.
Wewe
Do it.
Amina, Amina.
nitambomoa.
Hebu niache wewe na hebu niache. Niona nioa.
Amina, achia hapo basi.
Niona nioa. Sasa waona ukisema penda Salome unaona vitaniuma sana, sio? Ha?
Hizi ni nini?
Kama ulikuwa na mwanamke mwingine singekuwa umeniambia. Kama ulikuwa hutaki kunioa singekuwa umeniambia. Ha?
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we are back again with a new video. And today guys, I got a chance to meet the guy Ahmed. Hata sina story mingi. I just want to welcome him to the show. Guys, if it's your first time being in this channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Statistics zinaonyesha kuwa watu 80% wanawatch tu na wanajiendea zao, hawataki kusubscribe. Mbona mazee? Let's just subscribe. We are on road to 50K subscribers. Karibu sana Bwana Ahmed.
Mimi siwezi kwambia nashukuru kwa sababu umenikosea sana. Umenitia hasara, nimevunja simu yangu.
Umevunja simu?
Umenikozi mpaka hata Salome wangu yuko hospitali amelazwa.
Yeah. Alafu eh?
Yote ni haya, na nilikuwa sitaki, nilikuwa nakataa hii story mimi.
Yeah.
Sipendi kamera kwa sababu hizi sasa.
Sasa mbona hujaenda kumuona kwanza hospitali? Tuachane na yale yashatendeka, yashaisha, yashafanyika, hakuna venye tunaweza kuyazoa tena, yashamwagika.
Nilienda jana, nilikuwa hapo lakini wazazi wake walinikataza kwenda kumuona. Ilinivunja moyo na sikutaka kuleta fujo hapo. So ikabidi tu nimetoka tu. Yeah, lakini na plan kwenda leo kwa sababu najua atakuwa na rafiki yake tu peke yake, labda anaweza kumuona. Yeah.
Kwa hivyo wazazi wanajua ni wewe ndio chanzo cha yeye kwenda pale hospitali.
Siwezi sema, sijui yani, siwezi sema ni sababu gani. Yeah.
Okay bro, what was your plan with this lady? Kwa sababu hatuwezi kuwa tuna date mazee 2 years, then at the same time kuna mipango ingine uko nayo.
Mimi napenda Salome sana. Sana. Hata yeye ndo msichana mwenye nilikuwa nimechagua tayari tokea kitambo kuwa yeye ndo naoa, hakuna msichana mwingine. Yeah. So hii story ya sijui Amina, sijui nini, hii story mimi sijui imetokea wapi. Maybe ni wazazi, lakini mimi niko na Salome. Salome ndo chaguo langu. Yeah.
So let's just be honest, eh? Wewe mwenyewe unajua Amina ama ulijipata kwa WhatsApp group yenye hujui? Kwa sababu kujipata kwa WhatsApp group naye hapo bro utakuwa unatudanganya.
Kujipata kwa WhatsApp group, by the way mimi ilini shock kwa sababu Amina ni msichana mwenye kwanza tumelelewa pamoja, like family friends, unanipata? Sasa hii story ya harusi nini nini, mimi na yeye hata sijai muangalia hata na jicho la kuwa ati nataka kukuwa na yeye mimi. So hii story ya harusi mimi hata sijui imetokezea vipi. Haya yote ni ya wazazi, ya si yangu mimi.
Are you sure with what you're saying bro? Yaani uko tu kabisa sure na kenye unasema?
100%. 100%.
Yeah.
Mbona nidanganye?
Hujui Amina.
Amina, si nakwambia Amina namjua. Si tumelelewa pamoja, mtaa mmoja. Yeye ni msichana, yeye kweli ni msichana mzuri, tumelelewa naye mtaa mmoja nini, lakini ya ndoa ya harusi haya ndo mimi siyajui. Walai.
Okay, na sasa kuanzia saizi wewe unatarajia nini kutoka kwa Salome?
Mimi namuwish tu quick recovery, alafu anipatie nafasi nijieleze, niombe msamaha kama nimemkosea mahali. Ya hivyo, na naomba pia atanielewa, atanisamehe juu yeye ndo chaguo langu. Napenda sana Salome.
So pale hospitali kama Salome labda ile TV yenye iko pale hospitali ikifunguliwa na apate hii video, unaweza mwambia nini? Angalia tu kamera alafu muongeleshe Salome.
Salome, mimi chenye nakwambia, mimi nakupenda, wewe ndo chaguo langu. Haya mambo ya Amina haya ni ya wazazi, si yangu. Sijachagua kabisa kukuwa na Amina. Wewe ndo chaguo langu Salome. Na nakupenda sana.
Kwa vyovyote vile unaweza fikiria labda Amina pia anaweza kuwa ameangalia hii story mahali popote.
Amina? Sijui, sitaki hata kumuongelelea hapa. Yeah.
Na in case kama atakutana na hii video unaweza ambia nini Amina?
Sasa nimwambie nini mimi? Aolewe na wazazi wangu, maana wazazi wangu ndo wanampenda.
Ahmed, Ahmed, Ahmed. We? So bro, si tulienda pale hospitali jana, tukaongea na Salome, tuliona hali yake si mbaya vile, na tulitaraji labda mtu ambaye angekuwa kando yake ni wewe, lakini mamake ndiye alikuwa pale kidogo, tukaona babake baadaye. Sote tunamtakia kila la heri na tunamwombea nafuu ya haraka. Lakini leo pia kuna mtu ambaye jana yenyewe alinipigia simu akaniambia yeye pia ashaipitia shida kama hii na angependa sana kukutana na wewe, at least mshauriane one two, muone vile mnaweza epuka hili swala pamoja, ama vile mnaweza deal na hii issue pamoja. Sijui kama uko ready kupata advice kutoka kwa mtu ama wewe hupendi advices from people.
Sasa mimi na advise wa nini surely? Hapa hakuna kitu cha kuadvise hiyo. Ni mimi ni make a choice na I've already made my choice. Chaguo langu ni Salome. Bas. Sijakosea mimi. Yes.
Huoni kama unaenda kinyume na wazazi wako?
Kwani wazazi wangu ndo wataishi na Salome? Si mimi ndo nitaishi na Salome? Yeah.
Lakini Salome ni Mkristo, wewe ni jina yako ni la Kiislamu. What was the plan on that?
Wakati ningeuliza Salome kuhusu ndoa, definitely ningeanza kumuongelesha kuhusu dini, ndio aweze kuconvert polepole, ajifunze mambo mawili matatu kuhusu dini yetu, na pia nimshauri uzuri wa dini yetu, labda pia angeweza kubadili dini kwa sababu ya upendo wake kwangu. Yes.
So bro, hatuta let down huyo mtu mwenye pia alikuwa anataka at least akushauri, hata kama okay, unajua mtu anaweza ongea maneno mengi, lakini mwisho wa siku wewe ndio unafanya maamuzi, unaona? So ni tumruhusu tu akuja akushauri, umsikize, kama atasema kitu positive itakuwa sawa, kama ni kitu itakuudhi pia si lazima ukubali kila kitu.
Tatizo lako wewe, tatizo lako moja wewe, unachocha nyingi. Hata najuaje kama watakonseti hivi?
Mbona nikuseti bro, si ni video, hii ni evidence tosha.
Wewe ndo chanzo cha Salome kwa hospitali, wajua sahi.
Si mimi sasa
Wewe ndo uko chanzo cha Salome kwa hospitali sahihi. Na nilikuwa sivitaki hivi at first place.
ita
Like kama mtu awasema ako hapa ashafika, ni sawa, kama ashakuja nitakataa vipi sasa mimi?
yeah.
Mwacha aje.
Ah, sawa. So guys, tulie tu kidogo, tuendelee kusubscribe nikileta huyo mgeni. Cha kwanza tuweke kiti hapa. Aha. Director wangu atacheka kama hii kiti iko sawa. And then so our visitor is here.
Sasa sawa, sasa mbona niletea headache sasa?
Mambo stranger.
Ah, wewe ni nuksi sasa. Unataka kuniharibia siku sasa.
Wainuka wenda wapi si unijui? Si unijui? Wainuka wenda wapi?
Yafanya nini wewe hapa? Wafanya nini hapa?
Na wafanya nini hapa?
Wewe yafanya nini wewe hapa?
Muulize.
Wafanya nini hapa?
Mbona uniulize hilo swali unijua?
Kuna nini lakini?
Tutafahamiana mimi na wewe?
Sasa hapa sasa tupigane hapa.
Nikumbushe wewe ni nani? Oh, wanijua.
Tutoane nguo hapa.
Kumbe wanijua. Ha?
Mbona wewe nini sasa hizi bwana? Si umeniambia kuna mtu, si umesema kuna mtu yukokuja nishauri?
Si umetoka kuambia wale watu kwa unijui wewe. Eh, mimi ndo mshauri wako wa leo. Kuna shida?
Ah, sasa mimi basi itabidi siongei sasa.
Uongee kisa na maana ufungua mdomo? Ama kwa sababu ushikwa na haya?
Unaona kwa nini nachagua Salome sasa? Unajua kwa nini napenda Salome?
Sasa waona ukisema penda Salome unaona vitaniuma sana, sio? Ha?
Hizi ni nini?
Kama ulikuwa na mwanamke mwingine si ungekuwa umeniambia? Kama ulikuwa hutaki kunioa si ungekuwa umeniambia? Ha? Ya nini uniwestie time hiyo time yote?
Sana kuwastia time.
Mbona uliniwestia time? Mimi niko busy hapa na virginity yangu, uko busy unapeana peana tu kama mali ya umma, sio? Kama tulikuwa tunapeana si ungeniambia pia nikapeana.
Nikuzuia mimi.
Alafu una mdomo.
Sikiza, sikiza.
Unajua utapigisha watu kelele, unanipata, watu hawaelewi nini yanaendelea hapa. Sikiza boss. Huyu msichana nalazimishwa mimi na wazazi. Tuko karne gani sasa hivi?
Karne 21.
Hii ni karne ya kuchaguliwa mke kweli na wazazi?
Mbona kukataa? Kama we kweli uko karne 21 na waweza jikubalia, waweza jichagulia mwenyewe, mbona kukataa?
Na delay story kwa sababu gani? Tumekaa naye miezi 6 sasa hivi.
Baba, mwaka mzima tupanga harusi wa delay.
Sasa mbona tukae mwaka mzima?
Wa delay. Hata una haya.
Unajua hii story hata ya ndoa si yangu. Haya ni wazazi tu. Wazazi ndo wanasukuma hii. Lakini hata si mimi kabisa.
Kwani wazazi ndo walikaa, sisi tulikaa pamoja. Mimi hapo, wewe hapo, wazazi hapa, wazazi hapa. Ukaulizwa na ukakubali. Mbona ulikubali kama
Heshima tu ya wazazi. Ile kwa heshima siwezi jibu wazazi wangu nini, ndio nikaondoka tu, lakini si uamuzi wangu mimi, si wa wazazi wangu.
sasa mbona ungoje mpaka tupange harusi? Mbona ungoje?
Cheki bro, mimi hata sitaki hii story.
Okay, tulia. Unajua saa kuna maswali lazima nami niwaulize. Huyu amefika hapa, mmeanzana juu juu, hata kuna watu hawamjui jina, kuna watu hawajui ni nani kwako, unaona? So mi nataka tu niwaulize swali rahisi. Mmekuwa kwa mahusiano kwa muda gani sasa?
Muulize.
Bro, mmekuwa kwa relationship for how long?
Sasa mimi nitamjibu, simjibie mwenye ako na kidomodomo mkware huyu.
Mkware inamaanisha nini sasa? Okay, mami, mmekuwa kwa relationship for how long? Ni swali tu rahisi mami.
4 years.
Bro, 4 years mmekuwa kwa relationship feature. Really bro?
4 years relationship gani 4 years? Maana relationship ni nini? Uko na mtu wako, mnaenda places na mtu wako, you spend time together na you have fun nini. Yeye ako kwao, mimi niko kwetu. Hatuendi baharini, hatuendi mahali popote.
Uliniambia utaka na mimi mahali nikakataa. Nijibu. Mbona angalia kando usiniangalie? Uliniambia unataka kunipeleka mahali nikakataa.
Andusharusha kidomo domo nitamslap sasa hivi.
Hey, slap me. Do you want to slap me? Slap me. Slap me.
Okay, haturuhusu kupigana kwa hii channel. Na okay, hii si issue ya kupigana. Na kama ni
Usinilete kidumedume chako mimi wewe.
kupigana mngojane nyumbani mpigane huko. No.
Nyumbani kwani tuishi wote?
Kila mtu na mikono hapa, tupigane hapa sasa hivi.
Kwani tuishi wote? Si kila mtu ako na kwake. Kila mtu ako na kwao.
Okay, mami, niulize tu swali rahisi.
Disemba tuko sote.
Sote wapi? Tuko sote wapi na yeye?
Wanioa Disemba. Hiyo ni wa Disemba.
Harusi mlipanga ifanywe lini?
December.
Okay, have you guys been communicating all this time ama ni harusi ndio imewapatanisha mkaanza kuongea?
We communicate all the time. Especially sahi wakati wa harusi. We communicate almost every day. Alafu ako hapa tu ananiruka. Una expect mimi nifeel aje?
I've never been cooperative by the way.
Amekuwa akicooperate ama hajakuwa akicooperate kwa?
Amekuwa akicooperate. Okay, maybe whatever he was doing is not cooperating to him.
Wazazi wako na wake wote wanajua hii maneno inaendelea?
Kila mtu nyumbani, everyone knows. Kila mtu anajua.
Bro, what was your plan then? Plan yako ilikuwa gani boss wangu?
Plan yangu ya kufanya nini? Plan yangu ya nini?
Alafu wamuona venye anadharau.
Plan yangu ya nini? Plan yangu mimi ni Salome. Na yuko hospitali saa hii. Yeah.
Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali wewe. Unajua naweza kupeleka mpaka wewe hospitali.
Hebu mami, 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 achia hapo.
Unajua naweza kupeleka mpaka hospitali.
Ona. Ah ah.
Ha?
Ona, tulia basi, tulia.
Cheki tulia nitakupiga.
Hii ni madharau gani unanionyesha?
Tulia, tulia. Okay, achia hapo.
Cheki nitambomoa.
Nibomoe.
Achia hapo
Wewe nitambomoa.
Do it.
Amina, Amina.
Hebu niache wewe na hebu niache. Niona nioa.
Amina, achia hapo basi.
Niona nioa. Don't touch me.
Mungu awacha mpigane.
Sawa.
Cheki mimi siwezi piga na mwanamke.
Haya, mwache basi ajieleze.
Na siwezi piga mwanamke.
Mwache basi ajieleze. Unaona? Kubebana hivi haitasuluhisha chochote mami. Huyu ni mume wako mwenye unataka kuona na yeye, unataka kumjeruhi sasa hivi. Keti tu hapa hivi utulie. Keti tu utulie. Hizi drama drama haziwezi saidia chochote.
Kama mtu alikuwa hakutaki sange kwambia sema tangu kitambo. Mbona anakuja hapa anatangaza online?
Sasa
Why?
Sasa hivi bro, hivi ndio ulikuwa unaniita sasa?
Uje tu solve hivi.
Mi nadhani ni mtu mwenye huyu ni mtu wewe unajuana naye.
Na solve nini? Sasa wewe umejionea sasa hivi. Ndo nakwambia sasa umejionea sasa. Can I marry this?
Okay, ask her. Sasa, that should not be my question.
No, I'm asking you. I'm asking, can I marry this? Wewe umeona?
Why are you directing questions to him? Siniulize.
Muulize, muulize.
Can I marry her? Cheki, unaona sasa hii umefanya mpaka hii issue itakuwa ndefu mpaka hata wazazi watajua, na sikutaka wazazi wakuwe involved na hii issue kabisa. Sasa hizi wazazi watajua sasa.
But you can solve, you guys. Si lazima tufike wazazi.
Sasa tuna solve nini mimi na yeye?
Okay. Unaweza mwambia basi plan yako kwake ni gani? Si ndio mami?
Mimi sina plan yoyote kwake. Cheki bro.
Mbona ukanieka waiting for a whole year? Why?
Cheki, angalia. Miacha tu mimi
Unanipatia hopes za kunioa for a whole year for what?
siwezi kaa tena hapa.
Niangalie.
Unaona sasa? Mimi siwezi kaa tena hapa na yeye. Yeah. Wewe yeye akishaenda wewe utaniambia tu mimi nitarudi. Poa.
Ah, tulia tu bro. Unajua sasa ukienda utatuacha sisi pending, hatujui what next. Unajua mami? Okay, mami, from now nini una expect kutoka kwake? Is he still your potential husband ama wewe pia saizi you don't see that?
I don't know.
Bro, una hurt mtu. Na sasa kama ingefika hiyo siku ya kumvalisha pete alafu mtu ainue mkono ingekuwaje?
Si ndio Father Live ameinua mkono sahihi.
Yeah.
Eh, ndo nijue what kind of a woman she is. Yes.
Kama uko unitaki si ungekuwa umeniambia.
Kwani mimi nilikuja nikamuuliza kuwa nataka kumuoa.
Mbona ulikubali?
Okay, mbona mkaeka basi wazazi washughulike hizi vitu zote na nyinyi wenyewe huku ground hamna chochote kati yenu. Mami, is there anything between you guys? Do you love each other?
I don't know if he loves me, sijui.
Do you love him?
Yes.
Do you love this lady, bro?
Yes, I love her. Tumelelewa pamoja, tumekuwa pamoja, but it doesn't mean I'm in love with her. No.
So you're not in love with me?
No. I'm not. I'm in love with Salome, bro. Yes. We.
Have you ever told anyone of your parents, labda madhe ama buda, ushamwambia mimi sipendi huyu dem?
Niliambia bro.
Mami, kila mtu kwenu ameridhia hii ndoa ama ni wewe tu peke yake naye? Can feel her pain.
Sasa mi naweza ishia sasa bro. Maana you have spoiled my day. I didn't expect this. Mimi nimejua unaniita hapa labda tuongee tu one two kuhusu Salome anaendeleaje, afya yake nini. Lakini kumbe hata ulikuwa umeleta hapa kuna issue zingine. Hivi ndo vitu nilikuwa mimi na avoid bana. I don't like this. Yes, sipendi embarrassment kabisa.
So what can you tell her kabla uende?
Nimwambie nini sasa? Sina kitu ya kumwambia.
Are you sure mkifika kwa wazazi itakuwa sawa tu?
Hii issue hata itafikia tu wazazi. Yes.
Professional in them.